Karibu Tuzo Online.
EFM. Lakini tuangalie mechi mbili za mwisho. Mechi mbili za mwisho, tuanze na Prison. Mlinda mlango Benedict Haule alipewa kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Tuje mechi ya Mbeya Kwanza, Hamadi Kadedi mlinda mlango wa Mbeya Kwanza alipewa kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Huu muda unakwenda kufidiwa wapi? Kama wanapoteza muda makusudi wapinzani, huu muda ukafidiwa wapi? Mpira ucheze kwa dakika 80, kwa dakika 70 haiwezekani. Lazima muda uongezwe ili kufidia madakika za makusudi ambazo zimepotezwa na upinzani. Kwa niseme tu kwamba kimsingi malalamiko yao hayana hoja. Na ukija sasa tukiangalia takwimu, tunakubaliana dunia ni namba siku hizi. Mechi zote 15 ambazo Simba Sports amecheza hakuna mwamuzi ambaye amefungiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria. Lakini mechi ambazo Yanga amecheza mpaka hivi sasa waamuzi wanne wamefungiwa. Amefungiwa Abel William kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Mm.
Wamefungiwa wakina Hans Mabena na wenzie mechi ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania pale Arusha kwa kushindwa kutafsiri sheria.
Eh.
Tafsiri yake ni nini? Na wapi waamuzi wanafanya makosa zaidi? Wapi waamuzi wanawabeba? Kwa hiyo nadhani kwa hili jibu tutakuwa tuko sawa sawa hapa.
Mm.
Kwani wewe unadhani kwamba wao kulalamika wakahitaja Simba kuna shida yoyote?
Hakuna shida kama wana hoja. Shida inakuja pale ambapo hawana hoja.
Eh.
Nyinyi Simba mliwahi kulalamika tena, aliyekuwa afisa habari wa wakati huo aliwahi kwenda na television kabisa, kaiweka screen pale akalalamika, na kilichokuwa kinalalamika sio mtu, ni klabu.
Ni klabu.
Kwa hiyo kama kulalamika, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza, unalisemaje hili?
Na Jimmy kuongezea hapo, sio tu afisa habari wa zamani.
Eh. Mm.
Msimu huu mwenyekiti Mangungu.
Eh.
Ya, amelalamika na yes, amelalamika na akapigwa na faini, akasema ligi wao wanaweza wakahama kwa
Alitaka kuhamia Zambia.
Waenda wakacheza ligi ya Zambia.
namna, hata Zambia wanaweza kwenda kucheza kwa namna ambavyo watu wanachezesha.
Na mkurugenzi Babla kabla ya mechi ya Simba na baada ya mechi ya Simba na Yanga,
Babla ni CEO.
ni mtendaji mkuu.
Yeah.
Yeye pia alilalamika, alisema kwamba anaona kabisa kwamba kuna mazingira ya kutotendewa haki katika msimu huu.
Malalamiko hayawezi kuisha kiubinadamu kwa sababu huu mpira unachezeshwa na binadamu na hakuna binadamu ambaye amewahi kukaa bila kulalamika. Shida ni pale ambapo unapoyageuza hayo malalamiko kuwa ni ajenda ya taifa. Shida ni pale ambapo unapoyageuza haya malalamiko kwamba ni sababu ya wewe kutofanya vizuri. Ndio shida inakuja hapo tu. Tuwe wa kweli enough na hili ningependa kuwa kweli vya kutosha. Wakati ule ambapo Simba wanalalamika mpaka wanakwenda na TV, ukweli uko wazi kwamba Simba hawakuwa na timu ya kucompete kwenye ubingwa.
Okay.
Malalamiko yalikuwa ni sehemu tu ya kuwafariji watu wao. Ndicho ambacho wamehamishia wapinzani wetu hivi sasa. Malalamiko
Hebu ngoja kwanza. Hapo usiende kasi. Hebu rudi hapo, Simba walikuwa
Wakati ule ambapo Simba wanalalamika kuhusiana na waamuzi na kila kitu, hatukuwa na timu ya kupambania ubingwa, na huo ndio ukweli.